Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Alidadi njoo, tulikuwa tunakusubiri. Njoo mara moja, njoo tu tuongee hapa. Dakika mbili tu, sio nyingi, njoo. Njoo bosi wangu. Alidadi anakuja jamani, tuongee naye kwa sababu hili swala tunatamani tulizungumze kwa pamoja kama familia.
Nataka tusuluhishe.
Kama familia. Afu wewe useme ile mimba ni ya nani mbele ya kaka hapa ajue. Alidadi njoo ndugu yangu, sisi familia. Njoo tu ukae hapa. Mbona unamwangalia sana Najma? Yaani hapo kimwona unasema hichi kimalaya cha utotoni nikikikuta na kibu tu.
Anamwaza. Ah, mimi dadangu mimi
Unalelewa kibenteni.
Mimi nalelewa.
Sasa mwanaume gani unashindwa kutoka kwenda kutafuta kazi?
Afu yuko wapi?
Ipo kwa mwanamke unapika wewe, unafua wewe, unaosha vyombo. Sasa ina maana gani ya kwa mwanaume?
Wewe ulishawahi kuja ukakuta mimi napika na osha vyombo.
Stori zako mtaa mzima zimesambaa.
Sasa wewe kama stories zimesambaa, kama mimi ni kaka yako. Ulishawahi kuniambia mpaka nakuta kwenye media?
Subiri kwanza. Kwani haulelewi?
Mimi silelewi.
Si unalelewa pale unakaa kwa mwanamke. Shida, subiri kwambie.
Okay sawa, mimi sinalelewa. Wewe kipindi unakula pale nyumbani muda wote unataka hela zote zile. Ulikuwa unajua zatoka wapi?
Sasa alikuwa anafanya kazi kipindi kile.
Sijui kazi alikuwa afanya.
Hajawahi kufanya kazi. Hajawahi kufanya kazi.
Sio uliniambia nisilale kwenye makochi, nikatafute kazi, na ulikuwa unakula. Na lala kwenye makochi unakula, naenda kazini unakula, ulikuwa unajua hela zatoka wapi?
Hakuwa anafanya kazi, alifanya kazi siku moja tu ambayo ni matofali apate milioni 10.
Siku moja.
Basi hajawahi kufanya kazi kaka dadi. Yeye ni vijiweni au kulala kwenye masofa ndani. Kazi gani umefanya?
Okay sawa, okay sawa, okay sawa. Tufanye labda nilikuwa sifanyi kazi, lakini ulikuwa unakula kupitia pesa yangu mimi.
Wewe.
Si ndio? Ulikuwa unakula kupitia pesa yangu mimi. Lakini ulikuwa hujui natafutaje. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa najitoa sadaka. Labda nilikuwa naiba huko, nilikuwa nakaba hujui. Lakini siwezi nikakupa misingi ile. Nitajifichia siri yangu wewe upate kuishi. Sawa? Ila wewe sasa uliamua kuacha kusikiza kakako na kuamua labda kufanya maisha yako mpaka mwisho wa siku umepata ujauzito.
Kufanya ulichokifanya.
Umenufaika na nini?
Hapo sasa. Muulize.
Lazima uwe mfano kwa wengine. Yaani wewe utakuwa mfano kwa wengine. Yaani sio kubeba mimba ndio tayari utaitwa mama, utaitwa nani, kwa sababu unaweza kubeba mimba ukazaa mtoto, baadaye mtoto utamtupa chini, utataka upitie yale maisha yako, yaani upitie ile linki yako. Kwa sababu unajua unavyokuwa mtoto kuna unachopitia na kuna umri na umri mpaka kufikia. Umeelewa?
Ndio stage ya kuwa mama.
Kwa hiyo yani wewe ulikurupuka, lakini wewe bado nakupenda mdogo wangu. Yaani hapa kwangu ni maisha ni yale yale. Yaani huwezi kuniambia eti kwa sababu umejichukulia maamuzi yako yakatokea makosa kama mimi nitanyamazia, bado nitakusimamia wewe kama mdogo wangu. Hata kama kakako utaona kibenteni, utaona jambazi, lakini bado nitapambana na wewe.
Lakini
Mimi najua chuki zote kwa sababu wewe hutaki kusoma.
Kwani masomo si nishamaliza?
sikashamaliza form 4 huyu.
Unataka kunipeleka sekondari?
Anataka kupeleka chuo.
Umemaliza?
Hela unayo babu?
Kaka yako bado unaweza hela unayo babu.
Au subiri kwanza. Au Jojo kampa hela nyingi. Sio ile nyumba kapangisha.
Labda amempa.
Labda nikwambie dadangu, yani form 4 sio kama umemaliza masomo. Sawa?
Wewe mwenyewe umesha darasa ngapi kama sola 4?
Sasa mimi sitaki nilipoishia mimi, nataka wewe umalize. Yaani mimi lazima kupambana wewe umalize. Yaani wewe ukimaliza huenda kuna kitu utakileta mimi nilikikosa. Utaki hicho? Ogopa matapeli dadangu, soma bwana.
Hapa sasa nashindwa hata la kuongea, nibaki tu nasikiliza huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Kiukweli ila hii familia ina vita kubwa sana. Nyinyi mashabiki ndio mnaoweza kusuluhisha hili swala. Nataka Alidadi na dada yake wawe sawa. Sio tu ndani hata nje, maana vita ni kubwa.
Mbona vita ni kubwa.
Uwe sawa na kaka yako, hata kama ni kibenteni.
Sawa takuwa.
Tumekubaliana mimi na wewe tuko pamoja, tumekubaliana kwamba kaka yetu ni kibenteni.
Benteni.
Akubali akatae ni kibenteni, analelewa. Au unasemaje?
Analelewa, hamna asiyejua hilo kweli.
Na hata mashabiki wenyewe wanasema analelewa.
Wote analelewa.
Kwa nini sasa anakataa? Tufiche siri.
Ne tunyamaze.
Sawa bwana, tuzungumzie swala la mimba. Zaini anakutafuta na kusema ile mimba ya kwake, na huku Chado anakutafuta. Wewe umeng'ang'ania kusema mimba ni ya Chado. It's better kusema ya huyu na ya huyu ili tujue hata mtoto akija akizaliwa basi DNA ikifanyika tujue baba ni nani. Kwa nini umeng'ang'ania sana mtoto ni wa Chado? Au umeangalia mapenzi na hukuangalia haki ya mtoto wako?
Chado amekubali kwamba mimba atailea na mtu yote atakayeniuliza mimba ni ya nani niseme ni ya Chado. Kwa hiyo ameniaminisha hivyo.
Okay.
Na mtu yote atakayeniuliza mimba ya nani ni ya Chado.
Kwa maana hii, kwa kuwa yeye amekuaminisha hivyo na wewe umeamua useme.
Ehe.
Natamani nizungumze na wewe kitu kimoja. Hii sakata la kusema una mimba, una mimba, una mimba nje ya Watu sasa huku nje ya kwenye mchezo kule, watu wako wa karibu wengi wanazungumza nini hasa?
Wanasema ni bora, sawa ndio yule amekubali kwamba mimba sio yake anasema, lakini amesema kwamba yeye atailea na mtu yote ambaye atakayeniuliza mimba ni ya nani niseme ya kwake. Sawa ni hivyo, lakini sio vizuri yule binadamu.
Okay.
Alafu damu nzito.
Kuliko maji.
Inabidi tu yule, yani niseme tu baba wa mtoto, hata ikitokea tatizo ajue nani anamsaidia kabisa.
Okay. Hapo nimekuelewa. Kwa maana wenyewe wanasema hivyo. Kwa nini ufanye hivyo?
Nje ya movie anamsaidia. Sasa si ndo nimeshaaminishwa mimi.
Kwa hiyo unafuata alichokuambia. Hapa sasa ndo nimeelewa. Wewe unafuata mapenzi. Kwamba mpenzi wako anataka hiki na wewe ndo unaenda nacho hicho hicho, si ndio?
Na ndio.
Wewe utamkosesha mtoto mapenzi ya babake.
Na kama kwao kuna mali tena ndo anakosa.
Sawa bwana, lakini kwenye huu mchezo swala zima la kubeba mimba ukiwa bado uko shule, wazazi wako ambao wanatazama, maana najua mama anafuatilia na ndugu zako wengine wanafuatilia. Baada ya kufuatilia hii filamu yako, nini hasa walikuwa wakikupigia simu wakikwambia?
Sometimes wanaona kama kweli, wananiambia hii jamani, sasa utafanyaje hiyo mimba? Yaani wanaonea huruma, wanahisi kama ni kweli vile. Kwa hiyo itakuwaje hapo mwanangu? Mtu ananiuliza, itakuwaje dada? Mimi naambia tu mimi sijui, mtazame tu kwa sababu nikiwaambia sio vizuri. Naambia tu tazameni mjue kinachoendelea itakuwaje.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo inabidi waambiwe watazame tu kitakachoendelea wakwambie.
Watakiona hapo hapo
Sawa sawa. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Baada ya ule ujauzito, pengine labda mapenzi ya kusema Chado hata akisema ananioa leo mimi niko tayari.
kwenye movie. Sasa kuna nini chengine? Kwa sababu shule nishamaliza. Pale nyumbani hata nikirudi nitakaa na nani? Na kakaangu hayupo. Hata kama ikitokea atanioa basi nitakubali.
Lakini Zaini yuko tayari. Kwa nini usingeenda kwa Zaini? Kwa sababu pengine tunahisi mimba inaweza ikawa ya kwake.
Zaini si mpenzi wangu, aliforce tu kama unavyojua, aliforce, aliweka madawa ndo mpaka ikatokea vile. Lakini sikuwa na mapenzi naye mimi.
Lakini mapenzi yanakuja baada ya hizo vingine.
Angekuwa mtu sahihi asingenifanyia vile.
Si kwa sababu ulikuwa unakataa ndio maana akaona akuforce.
Chado nilimkatalia mara ngapi? Mbona hakuniwekea kilevi chochote?
Kweli
Mpaka nilivyokubali mwenyewe.
kwa maana Chado ni mwanaume sahihi kwenye movie, si ndio?
Kabisa.
Sawa sawa. Natamani pia tufahamu kitu hichi kimoja kabla hatujaenda kumaliza. Tumeona umekubali kuwa na Chado, umehamia kabisa nyumbani kwako. Kuna watu wanasema, mbona huyu kama binti hana maadili? Kwa nini katoka nyumbani kwao kaenda kuhamia kwa kina Chado? Hata kama yeye ni mjamzito, kwa nini asingeendelea kukaa kwa Chado? Chado asingeendelea kukaa kwao, Chado akawa anamhudumia? Kwa sababu kama tunakumbuka vizuri kipindi ambacho Alidadi alikamatwa, Chado alikuwa anahusika kwenye kuja nyumbani kwenu, anakupa chakula, anakuhudumia. Alidadi yuko ndani, lakini Chado alikuwa anakuja kukuhudumia pale pale nyumbani kwenu. Hakukuwa na haja ya wewe kutoka kwenu kwenda kukaa kwa Chado. Kwa nini sasa hivi umeamua kwenda kukaa kwa Chado nyumbani kwake? Kwa nini? Mtoje msela chumba chake kimoja. Kujisemea Mama Ngwengwe anasema umetoka kwenye nyumba ya vyumba vinne umeenda kukaa kwenye chumba kimoja. Kweli kabisa.
Kama kituo cha polisi.
Kama kitu cha Mama Ngwengwe naye ana maneno. Siwezi kukubali, lazima nizungumze na Mama Ngwengwe. Umetoka huku umeenda kukaa huku, kweli hiyo haki? Eh?
Zamani nilikuwa sina mimba, sasa hivi mjamzito, kwa nahitaji uangalizi, kwa ndo maana nikaenda kwake. Alafu pia
Kipindi?
kipindi nilipata ile mimba tukaa hatuelewani na Chado. Kwa hiyo ikabidi niende kwake vile tukaelewane, ndo ikabidi nihamie tu kule kule.
Okay. Sawa sawa. Kujisemea Mama Ngwengwe. Mama Ngwengwe amenipa swali. Kwa nini usingeenda kwa Mama Ngwengwe?
Yule binadamu
Kwa nini binadamu? Kwani wewe nyau? Huyu nyau? Huyu nyau?
binadamu yule anakosa, ana kazi hiyo, ana hela, anachezesha mchezo. Mtu akitoka kwa mfano anakata hela ya nini ya ukijumbe.
Ya kijumbe.
Hiyo hiyo ampe mwanawe, hiyo hiyo anilishe mimi mjamzito. Na mimi mjamzito anachagua chakula. Hataweza, afu mtu sio ndugu yangu, ni msaada tu, ni jirani tu. Hata ungekuwa ungeweza kufunga vilago vyako kwenda kwa Mangwengo.
Ni kweli. Hapo napo ni pa kufikiria hapo.
Kwa hiyo ni aibu, amenisaidia sana kusema ukweli.
Sawa sawa. Neno moja kwa Mama Ngwengwe kwanza kabla tujaenda huko kwingine.
Mwenyezi Mungu amjalie sana. Namuombea mwanae Ngwengwe abadilike, asome awe rais.
Sawa sawa. Sawa. Ratiba yako ikoje ya maisha yako ya halisi kila siku? Tukiachana na mambo ya kwenye movie. Aya, sasa maisha yako halisi, ratiba yako ikoje ya maisha?
Ratiba yangu ya
Asubuhi, mchana, jioni, una schedule labda ya kusema ndio ile mimi natembea na milioni 10 kwenye pochi yangu.
no.
Ratiba yako ikoje?
Mimi nikiamka asubuhi nafanya kazi zangu kama binti. Nikimaliza hapo naangalia movie YouTube.
Hilo ndio la kwanza, la pili baada ya kufanya kazi zako nyingine.
Naangalia zangu movie YouTube, nikimaliza hapo nalala. Nikiamka nafanya kazi zangu, yani kama nitakuwa sijaboeka naingia live napiga story, basi. Siendi sehemu kusema nitatoka leo niende hapa, labda itokee tu dharura. Mtu wa nyumbani tu kila siku.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Mafanikio uliyoyapata tangu ulipoanza kufanya kazi na Chado mpaka hapa sasa hivi, umepata mafanikio gani?
Mafanikio mengi makubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Kuna kachumba labda ambacho Najma sasa hivi anakamiliki mwenyewe, kwa sababu mwanzo ulikuwa unakaa kwa Chado na Hanifa kama sikosei, Mama Ngwengwe. Sasa hivi labda Najma amesha move anakaa mwenyewe peke yake.
Siwezi kulijibu hilo swali. I'm so sorry.
Yaani asilimia kubwa ya watu wakisema no comment, kuna yes ndani yake. Sema ndo tunashindoga kuitoa ile yes, tunaamuaga tuseme no comment ili tusiwe na maelezo mengi. Mimi nimekuelewa hiyo no comment yako, sawa? Uko kwenye mahusiano?
No.
Najma, unataka nianze kutoa siri zile ambazo ulikuwa unaniambia?
Usifanye hivyo bwana.
Basi kaniambia nisifanye hivyo, ila kuna siri kaniambia. Hizo ni siri zetu mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo hizo sizitoi. Umri wako ni mdogo sana. Changamoto ambazo unakutana nazo zikoje yani? Umeshakutana na changamoto za aina gani na unakabiliana nazo vipi?
Changamoto sana mitandaoni. Mtu anachukulia ile movie kama kweli.
Naziona mtu anakutukana.
Mtu hata ukijaribu kufunga comment, mtu anakufuata DM.
Okay.
Anachukulia movie kama kweli, wewe mdogo afu unafanya umalaya. Kati ile ni movie, unajaribu kuwaelewesha watu lakini hawaelewi. Kabiliana na hilo, mimi nafanya kazi kwa juhudi tu. Na nini najitolea sadaka yote, atakayesema chochote mimi nimekikubali, nimekipokea kwa mikono miwili.
Ili uonyeshe kwamba hii ni movie na uko tayari nacho. Sawa sawa. Ni wasanii gani ambao wameshawahi kukutafuta kwa ajili ya kufanya kazi na wewe?
Wengi, wengi tu.
Wakubwa wakubwa.
Ndio.
Kwenye baadhi ya michezo labda.
Ndio.
Nitajie mmoja au wawili. Wawili mmoja. Na tujue kwamba Najma sasa hivi tujiandae, tunaweza tukamuona huku siku sio nyingi.
Mimi labda tu wene wananifuata sio kwa movie. Kwa movie wanamfuataga Chado.
Okay.
Wanamfuataga mwenyewe kaka, kwa kaka ndo anajua.
Kwa ila anakupaga zile dondoo. Bwana kuna hiki na hiki na hiki.
Ananiambia.
Sawa sawa. Na kuna wasanii wakubwa tayari ambao washapiga simu ya kutaka kufanya kazi na wewe.
Wapo, yeye ndo anayejua.
Na uko tayari.
Mimi akikubali bosi wangu mimi napitisha tu, sina kipingamizi tena.
Sawa bwana. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia hasa?
Mimi nawapenda sana.
Unawapenda?
Sana. Alafu pia wawe tayari.
Kwenye chochote kile.
Kuna chochote kitu nataka niongeze juhudi zaidi ya hapa.
Sawa sawa. Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Najma ama tunaweza tukamuita Kidemjau. Mimi nimezoea kumuita Na kwa sababu ndio jina ambalo tunazungumza sana. Alafu ukizingatia ni jina la anti yangu, kwa naweza nikamuita anti, ni jina pia la mdogo wangu, naweza nikamuita mdogo wangu. Yote naenda nayo, ila nilikuwa na Najma ama Kidemjau kutokea Chado Master Film na tumemsikia, tumepata nafasi ya kusikiliza vitu vingi. Mimba anayo na anatamba nayo. Kazi kwako. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thank you for your time.